Tabora, karibu Toronto.
Awali katika uzinduzi, kamishna msaidizi wa polisi kutoka makao makuu Lenada Mlianzi anaeleza lengo la kampeni hii iliyobeba kauli mbiu silaha haramu sasa basi salimisha kwa hiari.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu la ulinzi na usalama ni la kila mwananchi. Hivyo basi, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje limeona umuhimu wa kuwashirikisha watendaji wa serikali, taasisi za umma na binafsi, makundi mbalimbali katika jamii ili kutekeleza kampeni ya mwezi wa msamaha na usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari ili kuimarisha usalama wa taifa letu. Ila mkoa wa Tabora ni moja ya mikoa mitatu iliyochaguliwa kama mkoa darasa katika kampeni za mwaka huu 2022.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao anatoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Tabora pamoja na mkuu wa wilaya ya Kaliua ambaye pia ni kaimu wa wilaya ya Tabora. Anatoa ombi kwa serikali kuangalia baadhi ya silaha zisizo rasmi lakini zinaua ikiwemo bisibisi, nondo na fimbo.
Nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi wanaomiliki silaha kihalali wazingatie sheria na kanuni zilizopo ili silaha hizo zisiangukie katika mikono ya wahalifu na kubadilika kuwa haramu. Hivyo naamini kupitia kwa msamaha huu ambao umetolewa na serikali, wananchi wanaomiliki silaha kinyume na sheria watahamasika kuzisalimisha katika maeneo yaliyoainishwa ambayo ni vituo vya polisi, ofisi za maafisa watendaji wa kata pamoja na vijiji na pia kwenye mitaa.
Fimbo inaua na fimbo inajeruhi. Vijana, ukienda mziki lazima ukute kijana ana sime au panga, na ukionekana huna unaonekana wa ajabu, na inawezekana kabisa usihudhurie maeneo kama haya. Kwa niwaombe pia mliangalie hili.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian anawatoa hofu wananchi watakaosalimisha silaha hizo kwa hiari yao.
Hivyo basi niwasihi tena wananchi wetu wote wajitokeze kwa wingi kusalimisha silaha haramu ambazo wanazo. Anaweza kusalimisha na asichukuliwe hatua yoyote ndani ya mwezi huu ambao tumesema kuanzia sasa hadi tarehe 31 Oktoba.
Mkoa wa Tabora ni moja ya mikoa mitatu iliyochaguliwa kuwa kama darasa na mfano kwa nchi nzima katika kampeni ya usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari mwaka 2022 ikiwemo Morogoro na Tanga. Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustarehe ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 0754770737.
na Four Ways,
Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.